Nataka mnipe taarifa kwa nini hali halisi iko ya namna hii.
Haina shida.
Tunaelewana? Tusiende kwa staili ya namna hii. Haya mambo yanaenda kwa muda. Miezi mitatu force account. Si tumelipwa hela, mzigo wote upo hivi. Hivi akija hapa mgeni hapa unasema nini? Na nyie viongozi wa vijiji mpo. Mtendaji upo. Mtendaji upo.
Naam.
Kamati ya ujenzi iko wapi?
Ni kweli kamati za ujenzi hazikufanya tena kazi baada ya hiyo operation ya serikali, watu walikimbia, na ilikuwa ni kazi ya mwalimu.
Kamati ya ujenzi iko wapi? Sasa kwa nini msiweke kamati nyingine? Mwalimu, mliunda kamati nyingine?
Nilirudishiwa mradi mwezi wa 6. Baadaye pale nimeunda kamati ya ujenzi ambayo ni pia ni walimu pale shuleni ambao mara nyingi wanakuwa wanafika site kwa uchache, kwa mara chache. Kwa hiyo kamati full ambayo imeact inahusisha pia walimu kule kule shuleni, lakini zipo kwa mujibu wa force account zinavyotuelekeza.
Sasa mwalimu, mimi nadhani emu mtupe vizuri hii. Hapa mimi nimekuja na hao mafundi nimewakuta hapa. Na ndio maana hata wale nawabana kwa sababu wao walijihakikishia wenyewe. Ndio maana nambana hapo hapo pale nimewaeleza wao wenyewe. Wewe si tumekutana leo?
Ndio mkuu.
Jua safari ikija, safari ijayo nikija naanza na wewe. Sawa mwalimu?
Sawa.
Yaani safari ikija, unaona leo tunakuuliza maswali. Safari ninayokuja naanza na wewe. Lakini ninyi mnipe taarifa kwa nini hii inachelewa wakati mimi nimekuja miezi miwili hapa.
Sasa
Siku ya siku tunaenda, nyie mmeona tumeingia kwenye vikao. Mkurugenzi umeona tumeingia kwenye vikao.
ndio.
Seku ipo amekuja hapa hata rasi. Sirasi amekuja hapa.
Amekuja.
Tukienda kule wanaanza kutuuliza hivi vitu. Na sisi tupo field.
Maswali ni mengi.
Hapa nitawaulizeni bwana. Na hapa nitarudi tena. Na hata kama ni kesho naweza kuja kuhakiki kama kweli hiyo tayari. Plasta mwisho lini?
Nipe mwezi.
Plasta nani ambaye plasta inapigwaje mwezi?
Kila kitu.
Plasta inapigwaje mwezi?
Kila kitu finishing si yote.
Leo tarehe ngapi? Tarehe ngapi leo? Tarehe 30 mnikabidhi hili jengo. Tarehe siku ambayo ni mwisho wa mradi wa SEQUIP. Majengo yote haya mtakuja tarehe 25, kuanzia 25 ndio nimekabidhiwa. Kama shule za sekondari tunazijenga kwa mwezi mmoja, ndani ya mwezi mmoja na nusu, miezi miwili na nusu. Hii kwa nini ijengwe miezi mitano? Madarasa ni yale yale, vipimo ni vile vile. Kwa hiyo hii tarehe 25 bwana mnikabidhi majengo. Mafundi njooni hapa. Kila mmoja ambaye ni msimamizi wa eneo kubwa sogeni hapa. Ndio nianze kukagua ubora wa majengo yenu kwanza. Manake hapa nimekagua tu kuchelewa. Wewe ndio wapi? Ndio hapa.
Ndio.
Tarehe ngapi?
30.
Tarehe 30. Nimepunguza siku 5. Leo tarehe ngapi? 15. Siku 10 ili jengo likamilike. Siku 10 jengo likamilike. Lisipokamilika nyie ni halali yangu. Mshirika, siku ngapi? Tena nafuu hata wewe una spidi ya namna hiyo. Siku ngapi? 10 mnikabidhi hili jengo. Si mshiko wote mnasema mmelipwa, kila kitu kiko sawa.
Tumelipwa hatua ya bomba.
Eh?
Hatua ya bomba.
Si mkikamilisha mnaingia mkataba kuingia ni nani nyingine?
Kwa mfano sasa kuna
Chief, wewe si ndio hela ipo kwako? Sitaki kusikia watu wanadai. Ikiisha hatua moja walipo, ili tuone kama kuna kitu chochote, tuone kitu gani kinachokwama. Wakifanya kazi fulani tuulize.
Sawa, wakishamaliza tu hatua ya ubauzi watalipwa kwa wakati huko.
Tunaelewana? Kwa hiyo nyie mtalipwa kwa wakati. Mimi msipokamilisha kazi yangu mimi na nyie. Na mimi watu wangu wasipofanya mimi na wao. Yaani nakula shati na mbana mtu mwenyewe. Kwa nini kitu cha namna? Si mnasema kwa hatua hii kila kitu kiko sawa, hamdaiwi. Na hakuna changamoto yoyote. Haya, ngoja tuangalie jengo lako hili bwana.
Mashine
Tuna tofali inchi 5 na inchi 6. Sasa mimi niambie inchi ngapi?
nani ni sita.
Sita. Kwa nje umenyoosha.
Kwa nje
Angalia.
ni sita. Bao tofauti tofauti. Na yaani mashine tumejengea mashine ingekuwa tumejengea
Kwa nini msitumie mashine moja?
Mashine zilikuwa nyingi, kwa hiyo ikawa mchanganyiko.
Mashine zilikuwa nyingi.
Mchanganyiko.
Twende.